Mtazamaji, leo katika usiku wa Tanzania Creator Awards tumekutana na Fatma Dewji. Habari yako?
Asante, safi. Habari yako?
Uko poa?
Yeah, nipo poa.
Looking nice, umependeza.
Thank you so much. Asante, nashukuru.
Hivi ni vitu gani ambavyo wewe unazingatia inapokuwa inatokea event kama hivi?
Ah, unajua it's nice kwa Tanzania kuwasambaza wote wa creators in one place. It's nice to meet everybody. Na it's a pleasure to be here. Yeah.
For the first time when you heard that you are nominated kwenye Tanzania Creator Awards, how did you feel?
I felt very honored kwa sababu unajua kwenye mtandao I try very hard kuwaelimisha watu for what I know, vitu vya masoko, vya sales. So it was a pleasure to be nominated, to know that Watanzania pia they are appreciative kwa kazi yangu. So yeah, I was very happy. Yeah.
Kitu ambacho I want to congratulate you ni kwamba you have consistency. Always umekuwa ni mtu ambaye una inspires and educate. Ni kitu gani ambacho kinakupush every day kuamka na kufanya kitu hiki?
Unajua katika maisha sio wewe tu binafsi, you are living in a community na purpose yako lazima iwe kubwa kuliko wewe peke yako. Purpose yako lazima kuwasaidia watu wengine with your talents, with your gifts. So I guess my message kwa wote kwamba sisi wote tuna gifts zetu, tuna talents zetu, lazima tuitumie kuwasaidia watu, kusaidia jamii. We have to have a bigger purpose than just ourselves. Yeah.
You have decided to give education and to inspire others. Nataka nifahamu Fatma, kwa upande wako, malengo yako au ni kitu gani ambacho unatamani katika hiki kitu ambacho nakifanya?
Unajua mimi katika kitu yote, like whether it is through sports kwa Simba Queens, vitu navyofanya kama mlezi wa Simba Queens, au it's through marketing, vitu vya masoko na andika vitabu. Everything I do, I want to do it with a legacy. Na nataka kujua kwamba nataka kugusa maisha ya watu and this is my purpose. So yeah, this is what I want to continue doing. Inshallah, may God help me to continue doing that. Yeah.
Unafanya vitu vingi sana uko Simba Queens, ni marketing manager wa Metal Group, unaandika vitabu. How do you manage yourself ku control kila kitu?
Mungu ananisaidia sana. I think I'm blessed with time, lakini pia unajua ukiwa na ratiba nzuri unaweza kufanya vitu yoyote. Unajua kama una ratiba, you are disciplined na kazi yako, unaweza kufanya vitu. I think people, they should not use an excuse. Mi naamka mapema and I have a very strict schedule na hii ndio inanisaidia kufanya kazi yangu. Yeah.
Strict schedule ni kwamba ratiba yako huwaga inabadilika au wiki nzima ndio inakuwa hivyo hivyo constant?
I like to keep vitu vingine constant, like unajua kama vitu vya kama kuswali, you keep it consistent, au you go to the gym, you keep it consistent. Vitu vingine kwa sababu unajua kazi yangu it's everywhere. Siku moja nipo katika viwanda, I'm in the factory, another day nipo katika press conference. So lazima pia uwe na fluidity na flexibility kufanya vitu vyako na kazi yako. Yeah.
Valentine huwa una dedicate vao vipi? Tukijua sasa hivi tuko February, mwezi wa wapendanao Valentine, huwa una dedicate vipi kwako Fatma?
Valentine's Day kwa wote wa Tanzania, nataka kusema first thank you so much for voting for me. Unajua kuna watu wengi wanaandika comments nzuri sana katika post yangu. Kuna comments zinanisaidia sana kuendelea na kazi yangu. So thank you to everybody who takes the time kusoma vitu vyangu, kusoma vitabu na I'm very blessed. Asante sana. Yeah. Sawa.
Kwa time yako.
Shukuru na mimi. Yeah?